Pamoja na Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz wameamua kuimaliza tofauti zao ambazo zilikuwepo kwa muda mrefu kinoma noma. Lakini pia nikukumbushe kwamba tofauti kati ya Sallam SK pamoja na Zari the Boss Lady zinaonyesha wazi kabisa na kaka wa Diamond Platnumz, namzungumzia Romyjons, baada ya kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram kusema kwamba jamaa bana design fulani alishindwa kwenda kwa Zari kuhusiana na kile ambacho kinasemekana kwamba alikuwa na tofauti kubwa sana kati ya Sallam SK pamoja na Zari the Boss Lady. Mwisho wa siku tukapata nafasi ya kufahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Zari pamoja na mzee mzima Sallam SK. Kwa mambo akawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa wawili hawa wako katika tofauti kubwa. Lakini mwisho wa siku bana, wambea mbalimbali wakazibwa midomo baada ya kuonekana kabisa Zari yuko na mtu mzima Sallam SK, wamepiga picha pamoja kabisa akiwepo mtu mzima Diamond Platnumz. Mwisho wa siku mambo akawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kinaendelea. Basi Wakulungu akasema kwamba yes, kile ambacho kilikuwa kinaendelea, tofauti ambazo walikuwa nazo kati ya Zari pamoja na mtu mzima Sallam SK, inawezekana kwamba wamezimaliza, si ndio? E bana, ni tamu ya matukio kupitia KIM Media. So hii ni Daily Dose, hakikisha kwamba kila siku unapata kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku, si ndio? Sasa hakikisha kwamba upitwi kabisa na kile ambacho kitakuwa kinafanyika kupitia KIM Media, kwa sababu hii ni dozi muhimu kabisa ambayo inafanya afya yako nzuri kabisa ya kiburudani inakuwa inashamiri kinoma noma. Kwa hiyo hakikisha kwamba upitwi na kile ambacho kinatokea kwa kusubscribe, gusa alama kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kuendelea kupata mfululizo wa matukio yote makali ambayo yana happen kupitia 255 TZ. Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea kiroho safi, alafu tunakumilikisha pia kuwa ni yako kabisa. Hakikisha kila siku unapata kiro moja ya mastori yote makali ambayo yanafanyika kupitia KIM Media, si ndio? So hii ni zaidi ya burudani, lakini pia ni zaidi ya story kupitia KIM Media. So hakikisha kwamba una subscribe, una like na kucomment kupitia KIM Media, lakini pia pale ambapo utahitaji kushare, ruksa kabisa kupitia KIM Media, kwa sababu tumekusha kumilikisha kuona kwako kabisa. Mwaka huu hapa 2021 inakuwa ni nzuri, inakuwa ni tamu, alafu inakuwa ni OG. Mimi naitwa Otman Rogers, alikwambia na isikaambiwa. Nimekuambia kwamba usisahau kusubscribe pia kugusa alama kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia KIM Media, si ndio? Brand kubwa katika mwaka huu hapa 2021. Sijui tuko sawa. Asante sana na karibu sana sana sana. E bana, unapozungumzia miongoni mwa kitu ambacho watu wengi sana walipata shauku ya kukifahamu vizuri kabisa kiundani ni pale ambapo ilisemekana kwamba mtu mzima Sallam SK pamoja na Zari hawako na maelewano mazuri kinoma noma, na hii ilionyeshwa na miongoni mwa watu ambao wapo karibu kabisa na mtu mzima Diamond Platnumz, amzungumzia Salamu, mtu mzima Romyjons, baada ya kusema kwamba Sallam SK hana tofauti, hana maelewano mazuri kati yake pamoja na Zari. Mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa wawili hawa hawana maelewano mazuri. Sasa pale ambapo wakurungu wakasakura huku na kule kwa ajili ya kujipatia kile ambacho kilisababisha wawili hawa basi kutokuwa na maelewano mazuri, nazungumzia kwamba kati ya Zari pamoja na Sallam SK watu wengi sana wakawa wanajiuliza maswali, vipi tofauti yao imeanzia wapi? Na kama unavyojua bwana, kunaga ugomvi ambao haunaga sababu, si ndio? Pale ambapo labda mtu atakuzingua na wewe pia unapata nafasi nzuri ya kumzingua. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, kwa nini Zari na mtu mzima Sallam SK wamezinguana? Yaani kipi chanzo ambacho kikafanya watu hawa wakazinguana? Mwisho wa siku bwana, inasemekana kwamba pale ambapo ilionekana kabisa basi Sallam SK ndiye ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa labda kuyakatisha ama kuyaharibu mahusiano ya kimapenzi kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Hapo ndipo ambapo mbanga zilikuwa ni nyingi kinoma noma. Kama unavyojua bwana, miongoni mwa kitu ambacho kiliwashtua watu pia ni pale ambapo Uncle Shamte alijibu comment ya shabiki aliyomuuliza kuhusiana na nani aliyeharibu kapo kati ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Zari, aliposema kwamba ni mtu ambaye anapishana naye huku huku da. Kwa hiyo miongoni mwa kitu ambacho kikawapa watu majibu pia kusema labda Sallam SK alihusika kusambaratisha ile kapo. Mwisho wa siku mambo akawa ni mengi kinoma noma. Kwa hiyo hiyo inawezekana kwamba ikaweka hasira kwa bidada Zari na mwisho wa siku bifu likawa ni kubwa kinoma noma, kama pale ambapo uliona kabisa mara ya kwanza timu nzima ya WCB ilipofika pale kwa Zari hatukumuona Sallam SK. Mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, kila mtu akawa anauliza la kwake kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Sallam SK atakuwa pande gani kwa siku ile? Yaani vipi, kwa nini jamaa hajafika na nini na nini? Maswali yalikuwa ni mengi kinoma noma, lakini baadaye bana mambo yakaja kujulikana kusema kwamba walikuwa na tofauti, lakini inaonekana kabisa kwa sasa hivi zile picha ambazo zimesambaa kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha Sallam SK yuko na Zari, inaonekana kabisa basi dhahiri kile ambacho kilikuwa kipo ama kile ambacho kilikuwa kinasemekana kwamba wanabifu, basi sasa hivi kama wamemaliza tofauti zao ambazo walikuwa nazo. Ni kitu kizuri sana kama kusamehe, lakini pia kuendelea kumove on katika maisha kila siku, kwa sababu Kuna muda hupaswi kuweka kinyongo na mwenzako, si ndio? Kwa hiyo basi Sallam SK pamoja na Zari wameamua kumaliza tofauti zao, na jambo hili bana likawafurahisha wakurungwa mbalimbali kwa kile ambacho kinaendelea, baada ya kuona kabisa basi Zari pamoja na Sallam SK wana maelewano mazuri. Basi hapo ndipo hapo watu wengi sana wakatoa imani ama wakajipa imani kusema kwamba labda kati ya Sallam SK pamoja na Zari pale ambapo na maelewano mazuri, basi inawezekana kwamba tukapata big issue ambayo itakuwa labda ndoa kati ya Zari pamoja na mtu mzima Diamond, ama pia hizi stories za kusema kwamba Diamond pamoja na Zari wamerudiana, pia tunaweza tukaona kwa mara nyingine tena, si ndio? Bana, ni muda mzuri kabisa wa matukio kupitia KIM Media, si ndio? Nimekusogezea mchongo mzima kabisa huu hapo Zari. So hakikisha unaendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanatokea kupitia KIM Media kwa kusubscribe hapo, unagusa alama kengele kizazi kabisa, alafu unakuwa kwanza kabisa kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ. Nyuma Mike mnyama mkali Othman Roger, asante sana kwa timu yako nzuri na ya kipekee kupitia KIM Media. Nikukumbushe kwa mara nyingine, wewe ambaye unatazama video hii hapa kwa mara ya kwanza, bana, usisite kusubscribe, lakini pia usisite kugusa alama ya kengele hapo chini, kwa sababu kuna vitu vingi sana vizuri vinatokea na vinaendelea kutokea, si ndio? So hakikisha kwamba una subscribe ili kuweka nafasi nzuri ama kujiwekea nafasi nzuri ya kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia KIM Media. Asante kwa time yako. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa. Yai.